Ezekiel ni kweli ameathiri kazi hapa mtaani.
Pastor Ezekiel ameondoka jamani, wizi unjaa Majaoni, haya watu wafa na kulikuwa hakuna vifo huku Majaoni.
Biashara iko chini sana, biashara iko chini sana bana. Afadhali wakati alikuwa biashara ilikuwa inanogeka bana.
Na ninauza barakoa, ninauza maji na ninajaza magari.
Zaidi ilikuwa tukitegemea watu wa kanisa kwenda kanisani, kununua maji, kwenda kurudi. Maana
Niko Shanzu, stage ya msikitini. Hapa niko na vijana wa bodaboda. Acha tuwaulize baada ya wakati wa Pastor Ezekiel watu wengi wanasema alipokuwa hapa biashara ilikuwa imenoga, lakini baada ya Pastor Ezekiel kuondoka watu wengi wanasema biashara imeenda chini. Sijui, acha tuwaulize hawa ndugu zetu kama pia kuondoka kwa Pastor Ezekiel kwenda Mavueni kumewaathiri pia kwenye biashara yao. Hapa napo niko na chairman, atakuwa anatueleza zaidi. Chairman, habari?
Nzuri, habari yako boss?
Salama. Nasikia wewe ndo chairman wa bodaboda hapa.
Salama, karibu. Mimi ndio chairman wa hapa Majaoni msikitini. Cha kusema ukweli ni kwamba hii biashara wakati wa Ezekiel ilikuwa imenoga vizuri, si kwa bodaboda peke yake, wenye vibanda vya hoteli, maduka, wachomaji kuku, lakini kwa saa hii hali imekuwa mbaya sana. Kwa hivyo ndio hali ambayo tuko nayo kwa huu wakati, hali ni ngumu sana.
Kwa hivyo ni kitu gani ambayo unaweza kumwambia Pastor Ezekiel pengine?
Kama ingewezekana venye kama alikuwa akisema, manake tumesikia story kwamba yeye anataka kurudi huku. Kwa hivyo kama ana uwezo wa kuweza kurudi pia watu wangeshukuru sana.
Haya, huyo ni chairman wa bodaboda. Pia kuna mwanachini wa chairman wake, pengine ana mawili ya kuongezea pengine.
Mawili ya kuongezea ni kwamba Ezekiel ni kweli ameathiri kazi hapa mtaani, maana baada ya kuwa yeye yuko pale biashara ilikuwa inaendelea vizuri, sio kwa bodaboda peke yake, hata kwa watu wa maduka na wa chakula pia vibandani. Sasa kama vile tulivyosikia kuwa atarudi, ikiwezekana kama anaweza rudi ama aweze kumpa pia pasta mwingine hilo kanisa, tungeshukuru zaidi, pia biashara ingeendelea kama venye ilivyokuwa.
Na kwa mtazamo wako pengine unaona akipeana ama ile kanisa yake ya zamani akipea pasta mwingine, je, kwa mtazamo wako unaona huyo pasta mwingine anaweza kuwa na uwezo wa kulijaza kama vile alivyokuwa akijaza yeye mwenyewe?
Anaweza kuwa na uwezo wa kulijaza kwa sababu kama ni Mungu mwenyewe ndo anafanya miujiza, kwa mbona ashindwe kulijaza hilo kanisa? Sasa kimaoni yangu mimi naona anaweza kulijaza.
Haya, pengine na kaka braza hapa unasemaje kuhusu kuondoka kwa Pastor Ezekiel kwenda Mavueni, kumekuathiri vipi?
Mimi tayari kumeniathiri kwa sababu kiuchumi lile lengo ambalo nilikuwa nalifisha ama.
Niko na mzee huyu naye alikuwa customer zake wengi ni wale wa kutoka kanisa la kwa Pastor Ezekiel, naye ni mmoja wa watu wanaolalamika ya kwamba biashara nyingi zimeenda chini baada ya Pastor Ezekiel kuhamia kule Mavueni. Je, mzee, hebu tuelezee wakati Pastor Ezekiel alipokuwa Shanzu Majaoni na vile alivyoondoka, biashara yako ikoje sasa?
Mimi kusema ukweli biashara yangu iko chini, na si mimi peke yangu, pia kuna watu wengi sana wanalalamika kuhusu biashara. Biashara tangu huyo mzee pasta aende, biashara iko chini, watu wanalalamika, watu wengi sana wanalalamika kuhusu biashara. Mimi sina mengi, naomba kama inawezekana upige hata kama ni siku 3 huku alafu urudi huko Mavueni.
Kwa hivyo Pastor Ezekiel, watu wengi wanasema hata kama itawezekana huo utaweza kufanya siku 3 katikati ya wiki zile ibada huku, alafu Jumapili iwe utaifanyia kule Mavueni kwa sababu biashara nyingi zimeanguka. Bado tuko Shanzu. Wakazi wa Shanzu wanaendelea kupeana malalamishi yao kuhusu Pastor Ezekiel. Wanasema biashara zao zimeshuka sana. Huyu ni mama ambaye kazi yake ni ya saluni,
Alikuwa na M-Pesa pia.
alikuwa na M-Pesa pia.
Ana M-Pesa pia.
Na wale wageni waliokuwa wakitoka bara, yeye alikuwa akiwatengeneza nywele hapa, lakini baada ya Pastor Ezekiel kuhamia kule Mavueni, anadai biashara yake imeshuka. Hebu tueleze.
Biashara yangu imeshuka kabisa. Vile nilikuwa naleta wateja waje watengeneze nywele hapa.
Siku hizi hata hakuna. Biashara imeshuka tena sana.
Na M-Pesa yako?
Na M-Pesa yangu pia. Sasa hii watu hata hawatoi pesa vile walikuwa wanatoa. Sasa ni mmoja mmoja. Wengine vile walikuwa wanatoa 10,000, wengine 5,000. Sasa hii hakuna. Sasa hii ni mwingine atoe 50, 90. Hata mwisho ni 1,000 tu kutoa.
Haya. Sasa wamwambiaje Pastor Ezekiel? Unaonaje wewe?
Mimi naona Pastor Ezekiel arudi huku Majaoni, asikae huko Mavueni kabisa, kwa sababu hapa tuumia sisi hapa watu wa biashara. Vile tulikuwa tumezoea kupata pesa, sasa hii tunaona uchumi umezoroteka kabisa.
Kwa hivyo unamuomba aje siku kama gani?
Mimi naomba hata kama ni kwa wiki aje, hata kama ni siku 3, afanye siku 3 huku na siku 3 kule.
Oh, kwa hivyo Pastor Ezekiel, watu wa Shanzu wanakuomba hizi ibada za katikati ya wiki huo utaweza kuzifanyia hapa Majaoni, alafu ile ya siku ya Jumapili huo utafanyia kule Mavueni.
Kama ile meza ya Bwana ile kubwa ifanye Mavueni, kwa sababu hapa ni padogo. Hapa ni padogo hapa. Akisema ataleta hapa meza ya Bwana huku hakutatosha kabisa. Afadhali apeleke huko meza ya Bwana huko, lakini ibada hizi zingine za katikati azifanyie huko, at least na sisi pia tukule huku. Pastor Ezekiel ameondoka jamani, wizi unjaa Majaoni, haya watu wafa. Na kulikuwa hakuna vifo huku Majaoni. Wizi pia ulikuwa kwa hakuna. Haya, nyumba zile ambazo tulikuwa tunakodisha watu, nyumba zimbaki hivi viwazi. Tulikuwa tumeweka kama maguest hivi, tumetenga kama maguest hivi watu wa kulala. Sasa nyumba zimbaki hivyo hivyo.
Sasa nikuulize, kulala mgeni kwa usiku moja mlikuwa mnamlipisha pesa ngapi?
Mgeni ategemea vile we kama wataka 500, kuna 1,000, kuna 200, kuna 300. Na yule ambaye hana kabisa pia nilikuwa namlipisha 100 mimi. Nilikuwa siwaachi nje walale nje, kwa sababu kuna wengine kila mtu na vile alivyo. Kuna mkono mrefu na mkono mfupi. Sasa inategemea sasa. Lakini siwezi nikakataa hata hiyo 100. Nilikuwa nalaza watu hata 100 mimi.
Kwa hivyo sasa baada ya Pastor Ezekiel kwenda Mavueni, biashara nyumba imekosa.
Biashara nyumba yani hakuna. Sasa nyumba ziko wazi, hazina watu. Alafu pia wizi pia umejaa. Kwa sababu wale watu walikuwa wanauza wanapata vitu mapato kidogo kidogo pale kuuza majuisi, mamaji nini, hakuna makazi sahihi.
Kwa hivyo Pastor Ezekiel ni arudi Shanzu.
Hakuna. Pastor Ezekiel arudi Shanzu, tunaomba arudi Shanzu.
Siku tatu Mavueni.
Alafu vile ile anga ya huku sasa imekuwa mbaya, wachawi kibao. Wachawi kibao. Vile alikuwa yuaomba hata hiyo anga ilikuwa safi kabisa. Sasa hii watu wafa kwa sababu ya yani Mungu ameni kama yuko sasa. Watu vile walikuwa.
Nipo Shanzu, karibu na kanisa la Pastor Ezekiel hapa. Niko na mama muuza viazi, naye analalamika, anasema biashara yake iliharibika baada ya Pastor Ezekiel kuhamia kule Mavueni. Hebu mama tuambie, we ni muuza
Muuzaji viazi.
na biashara yako iliharibika vipi baada ya Pastor Ezekiel kuondoka?
Biashara yangu haiendi kama vilivyokuwa Pastor Ezekiel yuko.
Haiendi kama tuseme kuanzia saa kama hizi ungekuwa umeuza kama shilingi ngapi?
2000.
2000.
Na sasa hivi bado sijafikisha hata 1000.
Bado hujafikisha hata 1000. Kwa hivyo wamwambia nini Pastor Ezekiel?
Naomba arudi.
Kwa hivyo unamuomba Pastor Ezekiel arudi Majaoni. Pastor Ezekiel, kama unamuona huyu mama, yeye naye ni mmoja wa wale watu ambao wanakuomba uweze kurudi Majaoni kwa sababu biashara zao nyingi zimeweza kuharibika baada ya wewe kwenda kule Mavueni. Niko na fundi wa viatu hapa Shanzu Majaoni, pia yeye naye ni mmoja wa wale watu wanalalamika kuhusu kuondoka kwa Pastor Ezekiel kwenda Mavueni. Haya, tuambie bradhangu, vipi hali ikoje baada ya Pastor Ezekiel kwenda Mavueni?
Pastor Ezekiel bana aliposhaondoka hapa, yani nitasema yani hali sio hali bana. Mimi nitaomba tu ajirudishe tu hivi angalau baada ya siku kadhaa huku akiwa huku, mbona mambo mimi naona ataenda sawa. Maana da kuna vile watu walikuwa kisha sukumana sukumana nini na nini, maviatu ulikuwa na katika katika napata kazi vitu kama hivyo, riziki inatoka pale pale. Kwa hiyo yani Asikie penye yuko yeye na ajirudishe hivi ache mambo yake.
Yaani kule, yani walipokuwa ule msongamano akisukumana sukumana, wewe nawe riziki yako ilikuwa inatoka pale.
Ndio hivyo bana, yani hiyo kabisa yani.
Viatu vinakatika, na wewe ulikuwa unapata kazi ya kushona.
Kabisa yani.
Lakini baada ya Pastor Ezekiel kwenda Mavueni, uchumi
Uchumi kidogo umekuwa hali duni bana. Yani kwa hiyo sitasema sana vile kwa sababu Mungu wa sababu, ila ni arudi bana.
Haya, Pastor, unaambiwa hata kama ni siku tatu katikati ya wiki uweze kurudi Majaoni, alafu zile siku nyingine ufanyie kule Mavueni. Haya, tuambie vipi baada ya Pastor Ezekiel kuondoka kwenda kule Mavueni, biashara yenu hasa nyinyi watu wa tuktuk ikoje?
Biashara iko chini sana, biashara iko chini sana bana. Afadhali wakati alikuwa biashara ilikuwa inanogeka bana.
Kufikia saa hizi ungekuwa umetengeneza kama pesa ngapi?
Wallahi tulikuwa tunatengeneza pesa mzuri. Tunatengeneza pesa mzuri bana.
Lakini baada ya Pastor Ezekiel kuondoka,
Baada ya Pastor Ezekiel kuondoka bana, hali imekuwa ngumu. Sasa ni kuwinda winda tu, kuokota okota. Afadhali wakati yuko hapa bana, hali inakuwa nzuri kidogo.
Kwa hivyo wamwambiaje Pastor Ezekiel?
Pastor Ezekiel afanye mpango bana, afanye mpango afu ile kanisa alifungue, ama hata kama itabidi aweke pastor mwingine yeye awe akija.
At least uchumi urudi vile vile zamani.
At least uchumi urudi ile hali ya kawaida bana.
Niko na dereva wa gari ya Bamburi, pia atakuwa anatuelezea changamoto wanazopitia baada ya Pastor Ezekiel kuhamia kule Mavueni. Tuambie rafiki yetu, uko vipi?
Haya, ni kunoma kidogo.
Ni kunoma kivipi yani? Wakati wa Pastor Ezekiel kulikuwa kuko vipi na sasa kuko vipi?
Wakati wa Pastor Ezekiel watu walikuwa wanabeba wengi sana, hata ndugu zetu wale wa kuvutavuta unga walikuwako wakisherekea sana katika hao magari, lakini saa hii naona wanahangaika pia wao kwa sababu hakuna
Hakuna magari. Kwa hivyo kusema kweli kazi yenu pia nayo imeenda chini.
kazi imerudi chini kidogo, japo wanaigawanya riski ni Mungu, lakini kidogo imerudi chini.
Kwa hivyo unamwambiaje Pastor Ezekiel? Pengine kama anakuona akiwa anatazama hivi unamwambiaje?
Yeye ni afate kuendelea na huduma zake, ikiwa pengine amegura majaoni, haya naendelee na wengine pia wapate riziki huko mbele mbele huko aliko.
Niko na kijana ambaye anasema alikuwa akifanya biashara zake pale kwa Pastor Ezekiel kanisani, lakini baada ya Pastor Ezekiel kuondoka pia naye biashara yake imeenda chini. Acha tumsikie pia.
Kwa majina naitwa Albert Baya Jeffa. Mimi nilikuwa ni kijana mwenye nilikuwa na randaranda mitaani, sina kazi, lakini baada ya Pastor Ezekiel kuja pale Majaoni alitutengenezea kazi sana. Mbali na mambo mengine, Mungu tulikuwa tuko naye, miujiza ilikuwa inafanyika, lakini sasa tokea Ezekiel aondoke tumepata changamoto sana.
Ulikuwa unafanya kazi gani wewe?
Mimi nilikuwa pale sana sana ninauza barakoa, ninauza maji na ninajaza magari. Lakini tokea aondoke saa hii tumepata changamoto kikubwa sana. Majaoni imedorora, imekuwa ni kama tumefiliwa. Lakini sasa tunaomba Mungu, Mungu ndo anaganya riski.
Kwa hivyo unamwambiaje Pastor Ezekiel?
Na ninamwambia Pastor Ezekiel kanisa ya Majaoni asiiue wala asiiondoshe.
Kama arudi ama asirudi?
Hata kama atakuwa yapiga wiki mbili Mavueni, wiki mbili Majaoni, tutafurahi pia. Asanteni sana.
Haya, huyu ni kijana anasema Pastor Ezekiel uweze kurudi Majaoni hata kama ni siku mbili huku siku mbili kule Mavueni.
Ndio, tutasikia.
Haya, Albert. Hapa niko katika stage ya Shanzu. Hapa ndipo abiria wa kwenda kwa Pastor Ezekiel hushukia, na hawa vijana wa bodaboda ndio huwabeba. Na hasa hawa vijana wa Shanzu hapa wamelalamika sana kuondoka kwa Pastor Ezekiel kwenda Mavueni kumeathiri sana biashara yao. Niko na mmoja ama huyu ni chairman wa hapa Shanzu stage, ana mawili ya kuongea ili atueleze kuondoka kwa Pastor Ezekiel kulivyo athiri biashara yao.
Kweli kuondoka kwa Pastor Ezekiel kumeathiri biashara yetu. Hata sasa hii tungependa pastor arudi hata kiasi cha wiki moja, at least biashara kidogo ingeweza kurudi hali yake ya kawaida. Sasa hii tumepitia changamoto nyingi sana kwa pastor kuondoka. Tungependa arudi hata japokuwa kwa wiki moja, manake we kazi imekuwa ngumu. Zaidi ilikuwa tukitegemea watu wa kanisa kwenda kanisani, Kununua maji, kwenda kurudi, maanake sasa hii hali imekuwa ngumu. Ni pasta arudi, twamwomba pasta hapa bodaboda Shanzu arudi afungue kanisa kule chini, tuendelee kubeba kama kawaida.
Haya, tumeshukuru kufika hapa New Life Shanzu, tukiwa tunafuatilia ile story ya kwamba je, Pastor Ezekiel atarudi katika kanisa lake la hapa Shanzu kwa ibada za katikati ya wiki, ama je kanisa itapata pasta mwingine ambaye wale ambao hawana uwezo wa kwenda Mavueni watakuwa wakiweza kushiriki hapa na pia shida zao kuombewa. Na hapa tumegonga na kwa bahati nzuri tumepatana na mmoja, atakuwa anatuelezea kama yeye ni nani hapa. Habari rafiki yangu.
Salama salama, kwa majina naitwa Amos Wafula, nikiwa nimetumwa na mtumishi wa Mungu kuwa mahali hapa kwa ajili ya uangalizi wa kanisa hili la hapa kitambo ambapo pasa amekuwa akihudumu, na mnajua vyema ya kwamba sasa amehamia Majaoni katika makao makuu manini Mavueni.
Mavueni.
Kwa hivyo tunapokuwa tuko hapa hivi, lengo kubwa la pasa kuniweka hapa ni kuangalia usalama wa hili kanisa, na yeye mwenyewe najua kuna mpango kabambe kabisa ambao ya kwamba yuko karibuni kutuma mhubiri mahali hapa. Mnapojua ya kwamba kuna washirika ambao wamekuwa kutoka karibu hapa na hawana uwezo wa kufika kule Mavueni ambapo ni safari ya mbali. Kwa hivyo lazima kanisa hili litaendelea ili kusudi hawa watu wapate msaada wa maombi ya kawaida, na pasa na wahubiri wengi sana ambao anaweza kuteua mmoja wao kwa sababu ya kukuja kuendeleza hili kanisa hivi karibuni baada ya mkutano nafikiri wa Tanzania Crusade.
Kwa hivyo kufikia sasa, je, ni kanisa hili linaweza kufunguliwa kama kufikia tarehe ngapi?
Leo ikiwa ni tarehe 12 nafikiri, ni mkutano wa Tanzania unaanza tarehe Jumanne hii inayokuja. Kwa hivyo najua mkutano utakuwa ni wa siku tatu. So baada ya huo mkutano pastor kurudi after Sunday, sasa pana uwezekano wa kuwa na mpangilio wa pastor kuingia mahali hapa.
Na kukuuliza tu swali, si kwa ubaya. Je, yule pastor atakayechaguliwa, pengine kuuliza tu, je, atakuwa na nguvu za Mungu kama zile za Pastor Ezekiel ambazo zitaweza kujaza watu tena kama vile ilivyokuwa? Kukuuliza tu, lakini si kwa ubaya. Pole.
Navyojua ya kwamba atakayekuwa akifanya kazi mahali hapa ni mtumishi ambaye atakuwa amepakwa mafuta na Pastor Ezekiel. Na bila shaka yale mafuta yatakuwa yanafanya kazi mahali hapa hapa ukiwa na imani, kwa sababu madhabahu ni ya Pastor Ezekiel wala sio ya yule atakayetumwa. So madhabahu yale yale yatafanya kazi ambayo Pastor Ezekiel alikuwa akiifanya bila shaka.
Asante sana, tumefurahi kufika hapa New Life Shanzu. Kwa hivyo wale washirika ambao hawana uwezo wa kwenda Mavueni, msife moyo. Tumeambiwa ya kwamba karibuni kanisa la Shanzu New Life litaweza kufunguliwa tena, na pasta atachaguliwa, na tumeambiwa kwamba pia pasta huyo huenda akawa na uwezo pia wa kujaza uwanja kama vile alivyokuwa akiujaza Pastor Ezekiel. Ni hayo na Mungu akaweze kuwabariki. Kwa majina langu mimi ni Thoya Mwamure Nyundo na hii ni Mombasa Swahili TV. Tumeshukuru kuwa na wewe brother.
Asante.
Asante.
Kwaherini, asante.